Baada ya Harmonize kuweza kukaa kwenye trending ya YouTube kwa takribani sasa muda wa siku 6 na nyimbo yake ya Jeshi, moja kati ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana, na of course tumeona mapokezi ambayo ameweza kuyapata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wananchi wengi wametokea kuielewa sana hii hapa nyimbo. Na ukifuatilia kwa ukaribu zaidi unaweza ukafahamu ni kitu gani ambacho Harmonize amekuwa akikifanya. Sasa nyimbo hiyo baada ya kukaa trending kwa muda huo mrefu imeweza kuleta mafanikio makubwa sana kwa Harmonize, na hii imeweza kumfanya Harmonize awe tofauti sasa na wasanii. Tunaweza tukasema baadhi ya wasanii kutoka kwenye lebo ya WCB akiwemo Rayvanny, Mbosso, Lavalava na wengine kibao ambao kidogo wamekuwa wakizungumziwa sana kuhusiana na Harmonize. Na hapa tunazungumza hiki kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakilinganishwa sana na Harmonize. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufikisha takriban followers milioni 6, moja kati ya step kubwa sana ambayo ukweli kila msanii anatamani kuifikia, na wasanii wengi wamekuwa wakitamani kufika kwenye hizo level. Tumeona mmoja kati ya msanii ambaye ni mkubwa sana Diamondplatnumz, yeye tayari ameshafika kwenye level ya followers milioni 10, moja kati ya kitu kikubwa sana na kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi sana kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari. So Harmonize pia ameweza kuonyesha kwamba ukubwa wake pia ni mkubwa hata zaidi kutokana na hiko ambacho ameendelea kukifanya baada ya kuendelea kupata mapokezi makubwa, lakini pia kuendelea kufuatiliwa na watu wengi sana. Kufikisha followers milioni 6 sio kitu cha kitoto, ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na hii speed ya Harmonize imekuwa kubwa sana kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya na utofauti ambao amekuwa pia akiuonyesha kwenye kazi zake za muziki. Na tofauti pia wa Harmonize kuweza kushindanishwa na Diamondplatnumz unazidi kuwa mkubwa sana, na anazidi kuonyesha kwamba competition anaiweza kutokana na steps ambazo amekuwa akizipiga. Lakini pia Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana pale ambapo inakuja kitu ambacho kinakuwa kinazungumzwa kwenye masuala ya ushindani. Wengi wanatamani kumuona Harmonize akifika kwenye level ambazo huenda kwa sasa Diamondplatnumz amekuwa akiongelewa kwenye level za tofauti kwenye ukubwa wa followers, lakini pia subscribers kwenye platform za YouTube na pia platform mbalimbali. Na kitu ambacho kwa sasa Harmonize ameonekana kukifanya kwa ukubwa zaidi ni huu ambao nakwambia utofauti, kwa sababu ukipita kwenye platform yake ya YouTube pia anaonekana anakaribia kwenye level fulani hivi ambazo ni za tofauti. Kuna kipindi ambacho alikuwa amezidiwa mbali sana na Rayvanny, lakini kwa sasa inaonekana tofauti ni ndogo sana, kwa sababu Harmonize ana subscribers milioni 1.93 na Rayvanny ana subscribers milioni 1.94. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa anatamani na anatumia akili nyingi sana, anatumia nguvu kubwa pia ubunifu na vitu kama hivyo, ili kuendelea kufanya mambo ya tofauti na ili kuendelea kufika mbali hata zaidi. Pongezi kubwa sana kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize kwa kuweza kufikisha followers milioni 6, moja kati ya kitu ambacho lazima tukizungumze, kwa sababu ni baadhi ya wasanii ambao wanatamani kufika kwenye level hizo. Lakini pia unapoweka rekodi kama hiyo ya kuendelea kutafuta na kujitafuta kwenye sehemu ambayo unatamani kuifikia, inakuwa kubwa zaidi na inakuwa nzuri zaidi. Na sisi kama wanahabari lazima tukusogezee kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea kwenye mitandao ya kijamii na mambo yote ambayo yanakuwa yanawatokea wasanii wetu ambao tunawaona kila siku. Na kwa step hii sasa tunaweza tukamweka kwenye level fulani hivi Harmonize ya utofauti zaidi, kwa sababu gepo ambalo anazidi kuliweka na mambo ambayo anazidi kuyafanya yanazidi kumfanya pia aendelee kuwa tofauti na pia aendelee kuwa msanii ambaye anazidi kuongelewa, kwa sababu ukiangalia nyimbo yake ni moja kati ya nyimbo ambayo imekaa kwa muda mrefu sana kwenye trending ya YouTube, na tumeona leo ameweza kuposti moja kati ya caption ana picha ambayo imeendana na picha ya Ibra na kumwambia kwamba amechoka kukaa pale kwenye trending ya YouTube, so anamshauri Ibra aweze kutoa nyimbo yake nyingine, adondoshe nyimbo mpya ili aweze kumtoa kwenye trending ya YouTube namba 1. Na ni kitu kizuri sana ambacho kimekuwa pia kiwapa exposure kubwa sana wasanii. Unapokaa namba 1 kwenye trending ya YouTube kwa muda mrefu inakuongezea subscribers, lakini pia watu wengi wanaendelea kufuatilia kwa kile ambacho unakuwa unakifanya. Na ukiangalia unapokuwa trending, unaweza tukasema kwamba kila mmoja jicho lake linakuwa pale. Sasa kwa Harmonize imekuwa hivyo kwa sababu ameweza kuwa na ushawishi mkubwa, lakini nyimbo ambazo anakuwa anazitoa zinakuwa nzuri sana, as a result zinaweza zikasimama kwenye trending ya YouTube kwa muda mrefu sana. Na tuliona nyimbo yake ile ambayo aliweza kuachia pia iliweza kukaa trending kwa YouTube kwa muda mrefu, hata tukaona mambo ambayo yaliweza kutokea ya hapa na pale.
Nyimbo yake ikaweza kutolewa ile ambayo alikuwa amemwimbia Mkapa, na kuna baadhi ya platform ambazo ziliweza kuipandisha kwenye YouTube, pia iliweza kufanikiwa kukaa kwenye trending kwa kipindi kirefu sana. So big shout out sana kwa Harmonize, na ni kitu ambacho inabidi tumpongeze na tuendelee kumpa support kwa wale ambao ni mashabiki zake, waendelee kumsupport kwa kile ambacho amekuwa akikifanya Harmonize, ambaye kwa sasa ana followers milioni 6 kwenye Instagram yake, na ni moja kati ya kitu kikubwa sana, lakini pia ni msanii ambaye mpaka sasa yuko trending kwenye YouTube ndani ya siku 6. So ni kitu ambacho kinabidi kiendelee kuzungumziwa na ni kitu ambacho kinazidi kuonekana ni kikubwa zaidi. Dondosha comment yako hapo chini uniambie, lakini pia unaweza ukaenjoy kipande kifupi hiki cha show ya Harmonize kama wewe ukuweza kuiona kwa umakini zaidi ile show ambayo aliweza kuigonga pale kwenye uwanja wa Uhuru.
Watoto wa Temeke, Lupozi hapa wote. Sasa we bendera, we bendera, wauni bendera, we bendera, we bendera, we bendera, wauni bendera, we bendera, we bendera, we bendera, woyo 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 woyo, nangaika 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 na CCM, nangaika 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 na pole pole, waunizunguka uwanja, wazunguka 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 wazunguka, waunikimbia kimbia kimbia, wazunguka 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 wazunguka, woyo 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 woyo. Waambie ni dada hawajatukomoa, yani badala ya kujenga wanabomoa. Waambie ni dada wanajikomoa, yani badala ya kujenga wewe, we bendera, we bendera, watoto Keko, watoto Mbagala, wauni wa ABC, Jenerali Lupozi hapa Konde Boy. Goje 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 goje. Ye nikienda naenda nao, nikirudi narudi nao. Ye nikienda naenda nao, nikirudi narudi nao. Wazunguka, wazunguka, wauni zunguka, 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 zunguka. Watoto wa Temeke watatuweza kweli? Watauweza mziki kweli? Nikisema sisi mnasema M. Sisi, sisi. Nikisema pole mnasema pole, pole, pole. Nikisema Magu mnasema Furi, Magu, Magu. Nikisema Magufuli mnasema tano tena, Magufuli, Magufuli. Tarehe 28 mwezi wa 11, one love.